Pole. Baada ya dakika 5, lakini jambo la kijamii. Sheikh, asante sana. Naona uko na miamba yote hapa. Maulana Tahir namuona Changwalu. Aha, ndugu yangu mzima. Haya bwana, poleni, poleni sana. Wewe umezaliwa mtaa Kongo bwana. Msiba huu wako. Pole sana ndugu yangu, pole sana.
Victor, ongea.
Asante.
Wewe unaona.
Tumekuja kuungana na wenzetu katika kuwafariji. Wenzetu wamepata janga kubwa na sisi tuna wajibu wa kuwafariji. Pengine wengine hatuna nguvu za kufukua vifusi.
Shika na hii.
Kutoka hapa mpaka nilipozaliwa ni mita zizidi 250 mpaka 300. Kwa hiyo janga hili linanigusa moja kwa moja kwa sababu limetokea nyumbani Kariakoo, lakini kama Mtanzania limenigusa kwa sababu walioathirika ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Kwa hiyo tutoe pole kwao, kwa familia zao, lakini na tunaishukuru serikali na vikosi vyake vya uokoaji na jeshi pamoja na polisi na Watanzania wote ambao wanashiriki katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri na walioathirika wahanga wanapata kuokolewa. Lakini pia niwaombe ndugu zangu ambao tuna majina japo si makubwa lakini walau ya kusikika, tuje. Tunachokifanya kwenye mitandao ya kijamii ni sahihi, lakini tuje eneo la tukio. Hawa watu wakituona tunazidi kuwapa faraja. Tutoke tuje kuambia neno la faraja. Hawa ni Watanzania wenzetu. Leo tumewaona vijana wengi ambao ukiwaangalia mtaani unaonekana ni watu wa kawaida, lakini ndio wanaofanya kazi kubwa kwa kushirikiana na vikosi vya serikali kunusuru maisha ya watu. Hii inatupa fundisho sisi wote kwamba tusidharauliane, tusiwadharau wenzetu kwa sababu ya kipato chao, kwa sababu ya nafasi zao katika jamii, kwa sababu labda wao hawana vyeo. Hapana, mchango wao leo umethibitika kwamba ni mkubwa sana. Lakini la mwisho, mimi kama balozi wa GSM tunaangalia utaratibu hapa wa kuleta angalau maji. Jua ni kali sana. Na nilikuwa naongea na Ghalib, nikamwambia bana, na sisi kuna wajibu wa kufanya kitu, na nitaleta hapa nadhani carton za kutosha kwa siku nzima ya leo kutumika kwa waathirika, lakini na kwa vijana na watu ambao wanashiriki katika kuokoa maisha ya ndugu zetu. Hatufanyi hivi kwa sababu tuna pesa, hapana. Tunafanya hivi kwa sababu hili ni janga letu sote. Sisi kama wadau tunaona tushiriki kwa namna moja au nyingine katika kunusuru maisha ya wenzetu. Mwisho ni washukuru sana vyombo vya habari. You did fantastic job mpaka sasa hivi, na bado mnaendelea kufanya kazi nzuri ya kuwahabarisha Watanzania.
Kakangu.
Sijaona ushirika mkubwa wa vyombo vya habari kama huu mlioufanya kipindi hiki. Lazima mna mchango wenu mkubwa, na nyinyi mnatakiwa mpongezwe kwa dhati kabisa. Mmetoa taarifa nyingi za uhakika.
Na nyingi taarifa za kweli, mkichukua taarifa direct kutoka kwa viongozi, kutoka kwa wahanga. Kwa hiyo kusema kweli, vyombo vya habari mna deserve kabisa kupewa neno la shukrani na neno la hongera, na msiache mpaka pale serikali itakaposema sasa zoezi hili limesitishwa.
Kakangu Haji Manara, wewe ni kijana ambaye umezaliwa Kariakoo na unafahamu maduka ya Kariakoo, lakini pia unafahamu baadhi ya wamiliki wa maduka ya Kariakoo. Wito wako ni nini kutokana na tukio hili ambalo limetokea? Nini tujifunze?
Sasa hivi kipaumbele iwe kunusuru maisha ya watu. Tukianza sasa hivi kuzungumzia majengo yetu, of course majengo yetu haya sio salama sana, lakini sidhani kama ni kipaumbele. Lazima tuangalie kipi kipaumbele. Kwa sasa kipaumbele ni roho za watu. Kwa sasa kipaumbele ni maisha ya watu. Tukishamaliza hapo tunaweza tukatoa ushauri, lakini sasa hivi tusianze kutafuta mchawi wakati kuna watu wako chini na joto hili wanaangamia na kuteketea. Nadhani tujue nini cha kusema wakati gani. Sasa hivi tujikite kwenye maisha ya watu waliopo ardhini.
Asante.
Asante sana.
Akiwa amefika na kuonyesha mfano.
Tunashukuru serikali kwa kweli, wamefanya jambo kubwa sana. Sisi upande wetu tunawasaidia. Sisi sio wanajeshi wala sisi sio watu wa zimamoto, lakini vitu vingine vinahitajika. Kwa mfano inahitajika chakula, inahitajika chai, inahitajika maji, kuna vifaa vingine vinahitajika kwa ajili ya kukata zege. Kwa hiyo sisi ndio tunaweza tukasaidia hili jambo. Hili jambo tunaposaidia sio kwamba tunafanya hisani, hii ni wajibu wetu. Kila Mtanzania anapomkuta Mtanzania mwenzake akiwa na shida, basi lazima ajitolee. Tusiwe wachoyo, tuwe tunajitolea ili tuhakikishe kwamba Watanzania wenzetu wanapata faraja, wanaweza wakaokolewa. Na vile vile watu ambayo wanaokoa naye ni binadamu, wanachoka, lakini wanapoona sisi na nyie labda mnapokuja, basi nawapa nguvu aina moja nyingine kuona kwamba tuko pamoja kwenye hili swala. Na kitu cha kuangalia kwamba kila watu wanne wanapotoka labda maiti moja inatoka. Kwa hiyo idadi kubwa ya watu bado wako hai, na tutegemee, tusiwe tunakata tamaa. Mtu anaweza akawa chini hata siku tatu bado anaweza akawa ni hai. Kwa hiyo naomba tu tuwape nguvu wa jamaa zao kwamba bado serikali inaendelea, na serikali kwa kweli tuwashukuru sana. Asanteni.